Like it was done for the first applicant.
Rais William Ruto anakabiliwa na tuhuma za kuwa kigeugeu, kusema hili na kutenda lingine. Msimamo wake kuwa hatachoka kutoa michango haswa kanisani ukimpiga kurunzi, ikizingatiwa kuwa mwenyewe aliharamisha wafanyakazi wa umma na serikali kushiriki vitendo vya kuchangisha pesa almaarufu harambee, kisha baadaye kuwaongoza kwenye shughuli hiyo. Hulka yake ambayo sasa imevutia wakosoaji wengi ambao wametilia doa ukarimu wa wakuu serikalini, wakati ambapo huduma muhimu na za kimsingi zinakumbwa na changamoto kutokana na ukosefu wa pesa. Mwanahabari Jeff Kirui na tathmini hiyo.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Hii ilikuwa amri ya Rais William Ruto mwezi Julai mwaka uliopita baada ya kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 kufuatia maandamano ya Gen Z. Lakini miezi kadhaa baadaye,
Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza.
rais ameonekana kukiuka amri na kanuni ambayo aliiweka mwenyewe.
Na mimi kwa hiyo mchango ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu, niende nipangane mimi na marafiki zangu, tutafute milioni 100. Tulete.
Anaonekana akiongoza misururu ya michango kwa kutoa hundi ya mamilioni, hatua ambayo imeibua ukosoaji kama kejeli sio tu kwa amri yake bali pia kwa mustakabali wa nchi.
I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures.
Utawala wa Rais Ruto umepigwa kurunzi kwa madai ya kusheheni hoja na amri kinzani. Amri ya rais kupiga marufuku wafanyakazi wa umma na wakuu wa serikali kuchangisha pesa ikiwa hoja ambayo rais amechukua usukani kuikiuka.
Mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu.
Hatua ya rais ikionekana kuwapa motisha wandani wake ambao kwa malengo ya kuendeleza utekaji wa wafuasi wameendeleza shughuli hiyo. Hii ni licha ya kuwa vitendo vyao vya ukarimu kanisani vinajiri wakati serikali inakabiliwa na changamoto ikiwemo kuzorota kwa sekta ya afya, kucheleweshwa kwa mgao wa shule, hatua ambayo Wizara ya Fedha inadai inasababishwa na ukosefu wa pesa. Jeff Kirui, KTN.
Viongozi wa chama cha ODM